Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hapo awali kulikuwa na taarifa ya kwamba aliyekuwa spika bunge la Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson amejaza fomu ya kugombea tena nafasi hiyo ya kuwa spika bunge la Tanzania, lakini ghafla taarifa imebadilika kwa siku ya hii leo. Taarifa gani hiyo mpya tena? Utaifahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Aliyekuwa spika bunge la Tanzania Tulia Ackson alikuwa katika kinyang'anyiro cha kugombea tena upya nafasi hiyo ya spika wa bunge la Tanzania akiwa na kina Profesa Palamagamba Kabudi, lakini ghafla hii leo taarifa imetoka ya kwamba Dr. Tulia Ackson amejiondoa katika nafasi hiyo, amewaacha wengine waendelee kugombania kinyang'anyiro hicho. Sasa hofu na mashaka ya watu imetanda. Watu wanajiuliza, je, anakwenda kuwa waziri huyu? Ndio maana ameachia nafasi hiyo. Na je, ni uwaziri upi ambao utamfaa? Nimejaribu kupita katika sehemu mbalimbali za comment. Nilikutana na comment moja kidogo ikanishangaza na kunistajabisha. Kuna mtu kaandika kwamba anakwenda kuwa waziri mkuu. Maana yake Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anakwenda kuwa waziri mkuu wa Tanzania ama sio? Kwa sababu mpaka hivi sasa bado hajajulikana waziri mkuu atakuwa ni nani, lakini tayari tumeshamjua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake ni Balozi Nchimbi. Sasa je, waziri mkuu ni nani? Hapo ndio watu wanajiuliza. Pengine anaweza akawa Tulia Ackson, Makonda, nani? Kila mtu anajiuliza la kwake. Lakini Mheshimiwa Tulia kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kugombea spika bunge kumewafanya watu wahisi kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ni swala la kusubiri tu na kuona, tutamsubiri Dr. Samia Suluhu Hassan yeye atateuaje. Na maoni yako ni yapi? Unaona kabisa Dr. Tulia Ackson anafaa kuwa waziri mkuu ama awe waziri tu wa kawaida? Maoni yako andika hapo katika sehemu ya comment.